Nimetegea kwa wanawake, unaona, nilikuwa nabadilisha badilisha. Sasa siku moja nikalala na mwanamke mmoja wa Kispanish, na unajua mila zetu sisi wa Afrika bwana, ukishaanza hiyo kazi pakumalize, unaona, pakumalize. Yeye nikamuuliza, wewe umeshawahi kufanyana na Mwafrika? Anasema ndio. Sasa mimi nikaanza kazi, tukafanyana naye, kumbe yeye ni mara ya kwanza. Na sikujua huku Marekani mwanamke akwambia simamisha, unasimamisha. Akisema endelea, unaendelea. Sasa mimi nimezoea Afrika, unafanya hadi uchoke ndio napumzika. Nikafanya hiyo, ilikuwa ni Jumamosi, nikaona naanza kulia. Ni Jumapili, ni Jumatatu sasa niko shuleni. Na hapo nani au kwenye masomo walikuwa wananiita, mimi nilikuwa napenda kuita wanawake wenye makalio Bi Kadonke Donke. Sasa wakabadilisha hilo jina wakaniita Kadonke Donke. Sasa kumbe yeye amenishtaki. Nikaona security zinakuja shule. Eti Kadonke Donke yuko wapi? Wote si wananifahamu, wanasema ni huyu. Nikalala wapi? Nikalala nani ofisi ya wa security. Jumanne wakanipeleka kituoni cha polisi. Kutokana wamegeuza kama nimebaka. Huo posta office wa kika kaja akasema, bwana ikoje? Mimi nikamwambia huyu mwanamke yeye mwenyewe ndo amejileta eti tufanyane. Na sisi Afrika unafanya kukichoka ndo unamaliza. Hatupendi yani unaanza kazi hujaimaliza eti umemaliza. Hapana, pako umalize. Sasa kuna watu wengine wakuta tunaenda dakika nyingi. Unaona? Akanishika mkono akasema umefanya jambo la maana. Cha kwanza huyo mwanamke hayuko under 18, anazidisha miaka. Sasa sijui sisi ameshtaki kwa nini wakati yeye mwenyewe ndo amekuja. Akasema bwana, ngoja nikushauri. Ukirudi shuleni usiongee na wale. Sasa watu wakashtuka, wakana huyu jamaa mbona amerudi shule? Sababu kutokana na hayo mimi ikabidi niache na shule. Nikaachana nayo shule. Nikarudi. Sasa nilikuwa unajua kwenda kwa shule tulikuwa tunatoka weekend tunakuja nyumbani. Na siku moja dada yangu, kwa sababu mimi ndio nimemfundisha gari. Mimi nilikuwa nimefundisha watu wengi kuendesha gari. Na kipindi nimeenda job code gari yangu ikaharibika, nikaja nikamwambia dada yangu, bwana, unaweza kunifikisha nyumbani? Dada yangu akakataa akasema sina mafuta. Nimetoka hapo na mguu, nimelia mwanaume mzima akasema yeye nimetumia muda mrefu kumfundisha. Mimi akihitaji kitu namsupport kwa sababu mimi kwenye familia yangu wakihitaji kitu najitolea, lakini mimi sasa nikutana na tatizo hawanijui. Unaona? Hiyo ikawa hivyo, nikarudi nyumbani nikamwambia mama, nikasema mama, vita amenifanyia, vumilia, Mungu anajua. Kama kweli hana mafuta ya gari sawa, lakini kama anayo amekataa kunipeleka ijulikane. Hiyo hiyo siku ametoka na gari na watoto sijui na mwingine, wamefika barabarani, ajali, akagonga ile gari karibika, wakatupa. Sasa mama na baba wakaongea na marafiki, wakasema hapa Yuta kazi hapa hazipo nini na nini na nini. Unaona? Ikabidi fanyeje? Wahamie, wasema wanataka kuhama, waende wapi? Waende Iowa, Des Moines. Wenyewe ndio wametangulia. Mimi nikaongea na shemeji, shemeji akaniambia wewe ubaki hapa tu, haina shida. Akasema sawa. Sasa nimebaki kwa shemeji. Kumbe yeye naye mimi tunaongea naye, sema bwana wewe shemeji yangu, leo nina demu fulani nataka nilete. Yeye ananichungia, anasema usijali wewe enda dada kwa yuko. Kumbe namaliza naye, yeye ananishitaki kwa mama, anampigia mama anasema ule kijana wenu amebadilisha, amegeuza nyumba yangu kama motel. Kama guest. Sasa mimi tunaongea naye tunakubali. Kumbe yeye ndio ananishtaki. Siku Moja yeye shemeji akanifukuza nyumbani kwake. Kwa sababu mimi sikupenda kuhamia wapi? Kuhamia kule Iowa. Nikamwambia rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Tito. Akasema bwana, ngoja tu kabla hajahamia kule, ngoja twende tukaone. Mimi tukaenda naye, tulivyoenda naye nilikuwa naendesha gari yake, akasema ongeza speed, nikaongeza speed nione kama nakimbia sana. Kumbe mapolisi wameniona wakanipa tiketi. Tukaenda tukafika Iowa, tukapaona, baadaye tukarudi. Ndio nikaamua niwafuate kule. Nimeenda kule Iowa hiyo hiyo siku. Niko kwenye gari marafiki, naona mwanamke anaanza kunipepea hivi nini. Unajua na mimi kwa wanawake ndugu yangu, nimemwomba namba. Nimefika nyumbani sijalala vizuri, huo mwanamke nimempigia. Amekuja kunichukua. Naenda nilala naye. Nalala naye sijapazoea hapa Iowa. Ndugu yangu, nimelala naye. Sasa yeye kumbe wanawake wa Kimarekani akisema simamisha simamisha. Mimi ndo zangu mpaka nichoke. Kazi kwa kazi. Akanirudisha. Sasa nikawa na marafiki wengine, kuna rafiki yangu wa Iowa anaitwa Fabrice. Tukaanza kuzoeana kwenye mademu siku kucha, pombe tunakunywa. Nikatafuta kazi, nilikuwa naanza kufanya nani kule Tyson, mambo ya kukatakata nyama nini na nini. Sasa ikifika weekend nyumbani hawanioni kwenye mademu, mimi na Fabrice, mambo kama hayo. Unaona? Hivyo kuwa hivyo nikaanza kuwa natongoza mademu wengine. Nakumbuka kipindi kwa Iowa nimewahi kutongoza demu mmoja anaitwa Claudine, anaishi Missouri. Kwa hiyo tuliongea naye vizuri, lakini muda nikilewa naanza kumtukana. Unaona? Kawa hivyo, vikawa hivyo. Nakumbuka siku nyingine nilikuwa naleta wanawake nyumbani wawili watatu. Huo rafiki yangu Fabrice akaniambia, bwana, unaonaje uweze kutengeneza movie ya porno? Kwa sababu kazi wewe unaiweza. Muda mwingine nifanye, muda mwingine hapana. Hivyo kuwa hivyo nikakausha. Sasa hapo mimi ndio nilikuwa natumika mimi na mama. Mzee hakuwa hajapata kazi. Akaongea na watu wa Rock Island. Na hapo sasa Iowa usiku kucha wachawi vile vile. Nakumbuka nikawa na rafiki yangu anaitwa Emile wakina Jackson. Nilikuwa nawaambia bwana, mbona wachawi wananifuata mimi hivi na hivi? Wenyewe wananiambia sisi tangu tuzaliwe sijawahi kusikia wachawi nini na nini hawakuji nini. Nikasema oh, okay. Siku moja tukasafiri mimi na rafiki yangu Emile, tukaenda sijui wapi, North Carolina nini kule. Tukaenda kule kutafuta kazi ya kuku. Tukafanya kazi ya kuku kidogo. Tukaanza kuona vitu vya kimaajabu. Mara nyumba unachaji simu ile chaji inatoka moto, mara amesahau funguo. Kwa sababu tulikuwa tumeenda na gari. Yeye ameniambia ni gari yake, kumbe ni gari ya babake kule wana. Nikamwambia bwana, inabidi turudishe gari ya wazazi wako. Alinikubalia tukarudisha gari. Sasa hapo tukapanga sasa muda sisi wazazi wangu wa kuhamia Iowa, nani kuhamia Rock Island, Illinois. Tumehamia Illinois mwaka 2010 kama sijasahau. Tulivyohamia huko tumeenda kwa sababu kuna nyumba ya za government. Sasa hizo nyumba za government kuna mama mmoja yeye ndio alikuwa manager. Tunafika pale tuna apply tunajaza. Sasa huyo mama wa kizungu ananiambia mnanipenda. Mimi nikasema wewe unalingana na mamangu, wewe ni mzee. Kumbe sikujua Marekani wazungu wazee wazee hawapendi uambie ni wazungu ni wazee. Waambie unaonekana vizuri, wewe uzeekaji. Ehe. Hivyo ndio wanapenda. Nikasema hivyo, akaniweka kwenye trespass. Amewapatia nyumba wazazi, mimi akaninyima.
Unaona? Hivyo ni nyima nikaanza kuishi nyumba ya mdada mmoja, jina nimelisahau huo mdada, lakini amenisaidia sana. Alafu hapo ndo tukaanza kuzoeana na ndugu yangu, nikapata rafiki anayeitwa Jile. Sasa hivi nasikia ni mchungaji Jile huko Lokale. Yeye sasa kutokana na mimi sina kazi na kwenda nyumbani kwa wazazi ni shida, yeye akasema, kamwambia mama, wewe usijali, nitakuwa namlipia sehemu. Na mimi hapo nilikuwa napika msosi na namfulia nguo na kadhalika, kwa sababu mimi ni mtu napenda kazi. Unaona? Halafu ndo kanisa likakuwepo wanaita Calvary. Hilo kanisa, walio ndani mwa hilo kanisa wengi ni wachawi, mimi nilikuwa nawaona. Nawaona kwa sababu mimi nikutana na mchawi, kuna vibe, kuna nguvu zingine nasikia. Unaona? Na wale majamaa marafiki zangu wakina Emile, wakina Jackson, tukawa marafiki, tukajenga urafiki. Nikamwambia bwana, mbona mimi wananitesa sana? Kumbe na Marekani wachawi wapo. Tukaanza kuwa tunaenda kwa hiyo kanisa, tunaanza kuimba, lakini hata nikienda nikiimba nasikia vibaya, yani sina nguvu za kuimba pale, yani najikaza tu. Naona? Ilivyokuwa hivyo, wao wa kanisani wachungaji, nakumbuka wachungaji Kirule na Noya wakasema amenipa kazi. Wakasema kwa vile huna kazi tutakupa kazi ya kuendesha van, unapeleka watu kazini, unawarudisha, unawapeleka, unawarudisha, tutakuwa tunakulipa. Nikasema sawa, si mimi naingia kanisa. Unaona? Nilikuwa nafanya kazi hiyo, nafanya kazi hiyo.